Kwa waheshimiwa wabunge, naomba niseme zile hoja binafsi tutazijibu kwa maandishi kuhusu majimbo yenu moja moja, lakini hapa nitatoa ufafanuzi wa jumla katika masuala haya makubwa matano, na nimshukuru sana waheshimiwa naibu mawaziri kwa kujibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge na waziri wa afya kwa kujibu pia baadhi ya hoja. Kwa mimi nitajikita kwenye mambo makubwa mawili: utawala bora na usimamizi wa rasilimali za umma, na la pili ni suala la kuwawezesha wananchi kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Spika, labda tu kwa ufupi nitoe msisitizo kuhusu miundombinu ya barabara. Kama alivyosema naibu waziri Dr. Festo Dugange, karibu 90% ya michango imegusa TARURA. Waheshimiwa wabunge, tumelipokea hili, na kama alivyosema naibu waziri kwenye hotuba yangu, tulisema mtandao wa barabara ambao umepitishwa ni kilomita 108,000. Habari njema, tunamshukuru waziri wa ujenzi na uchukuzi, wiki hii wameongeza mtandao wa barabara ambao utasimamiwa na TARURA kufikia kilomita 144,427. Maana yake dada yangu Anne Kilango Malecela, hata lile suala la vigezo vya kugawa fedha za TARURA linaenda pia kupatiwa ufumbuzi kupitia suala hili. Lakini hatutaangalia tu ukubwa wa barabara, tutaangalia na masuala ya jiografia ya eneo husika. Kwa sababu tukisema Tanga ni unipe kwa sababu na kilomita labda 30 na Mama Kilango ana kilomita 10, utupe fedha tawa, sio sahihi, kwa sababu yeye ana milima na mabonde na kuna mambo mengi ambayo tutayazingatia. Waheshimiwa wabunge, naomba niwaahidi tutatenda haki kwa kila jimbo, tutatenda haki kwa kila halmashauri. Lakini jambo la pili ambalo mmeliongea ni kuhusu kuongeza fedha kwa ajili ya TARURA. Serikali imelipokea, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa amewasikia, Waziri wa Fedha amewasikia, tutaendelea kulifanyia kazi. Suala la tatu kuhusu TARURA, waheshimiwa wabunge, tumesikia maoni na ushauri wenu kwamba hakuna ushiriki mzuri wa waheshimiwa madiwani katika kupanga vipaumbele vya ujenzi, matengenezo pamoja na maboresho ya barabara. Mheshimiwa Spika, tumelitafakari hili na tumeamua kuanzia mwaka huu wa fedha vipaumbele vyote vya ujenzi, kuboresha na matengenezo ya barabara vitapitishwa na baraza la madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika zile siku tatu za madiwani kukutana kwa ajili ya kujadili bajeti, tunaongeza siku moja kabla. Itakuwa ni madiwani kujadili vipaumbele vya matengenezo, maboresho pamoja na ujenzi wa barabara. Kwa hiyo badala kikao cha siku tatu kitakuwa ni kikao cha siku 4, na ikiwezekana waende site wakaone hizo barabara ambazo zinapendekezwa kujengwa na kufanyiwa maboresho. Mheshimiwa Spika, lakini niwaombe waheshimiwa wabunge, kwa sababu na sisi tunakaa katika mabaraza ya madiwani, tuzingatie pia ushauri wa wataalamu wetu, tusije tukarudi nyuma kila diwani anataka pewe mita 200 au 300 za barabara. Kwa hiyo pale ambapo labda tutashindwa kupata consensus barabara ipi, kwa hiyo tutawaomba baraza la madiwani watuandikie wizara, alafu tutafanya maamuzi. Lakini tumewasikia, tunarudisha, na kwa kweli ni haki yao madiwani, zile ni barabara zao, zipo katika maeneo yao. Waheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, mradi wa taktiki na tumewasikia wabunge kutoka manispaa, majiji na miji, upo kwenye maandalizi na tunaamini kwamba tutaukamilisha kwa wakati. Kwa bunge hususani kutoka majiji, Mheshimiwa Naibu Spika ulisema Mheshimiwa Mabula Mwanza, lakini na mimi pia Tanga ni mnufaika. Kwa hiyo kupata kwa Mbeya kutakuwa ni kupata kwa Tanga. Lakini sio tu majiji sita, ni majiji, manispaa na miji 45. Tumeona manufaa ya mradi huu. Kuhusu DMDP2, watu wa Dar es Salaam tumewasikia na pia tuko katika maandalizi ya mwisho. Kwa hiyo tunaamini pia kwamba mradi huu tutaukamilisha kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Sasa nijikite katika hoja nyingine mbili. Ya kwanza ni suala la utawala na usimamizi wa rasilimali fedha za umma. Mheshimiwa Spika, tumepokea ushauri wa kamati pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba tuzisimamie kikamilifu halmashauri nchini ili kuhakikisha zinaongeza makusanyo kwa kuweka malengo halisia. Mheshimiwa Spika, hili tumelipokea na ni kweli halmashauri nyingi zina under budget. Hazipangi malengo mahususi ya makusanyo, lakini hata yale makusanyo katika taarifa yangu nimeonyesha hadi mwezi wa pili mwishoni makusanyo ni asilimia 58 tu. Na makusanyo haya kadri tutakavyoyapata ndipo tunaenda kuboresha huduma za jamii katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tumeandaa mwongozo wa usimamizi wa mapato ya ndani, Revenue Administration Manual, ambao umeainisha namna bora ya kuandaa mipango na bajeti, ukusanyaji na usimamizi wa mapato haya. Lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa wabunge, tutaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa ngazi za mikoa na halmashauri jinsi ya kuandaa mipango na kufanya makisio ya mapato ya ndani yenye kuakisi uhalisia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sasa hivi ndani ya wizara tunakamilisha mpango mkakati wa miaka mitano, 5 years Revenue Enhancement Strategy, ambapo lengo pia ni kufanya maoteo ya makusanyo kwa kila halmashauri kwa miaka mitano. Kwa Mheshimiwa Spika, hili tumelipokea na tutaenda kulifanyia kazi. Suala la pili, serikali itizame mwenendo wa ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya ndani ya halmashauri kwa kutumia mashine za kielektroniki POS. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, hili pia tumelipokea na sasa hivi tumeongeza matumizi ya mashine za kielektroniki kwa ajili ya kukusanya mapato. Tuna takribani mashine za POS 26,873 na ndani ya kipindi kifupi tutaongeza mashine 2129 ambazo tutazisambaza katika halmashauri ya 49. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikiri tunalo pia tatizo la uadilifu wa baadhi ya watendaji wetu, hususan wanaohusika na ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hatutasita kuchukua hatua za nidhamu pamoja na kuboresha sheria ndogo ndogo za halmashauri katika kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa na yanaenda katika njia sahihi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tunaboresha mfumo wa makusanyo unaotumika sasa hivi ili kuondoa kabisa mapokezi ya fedha taslimu kama waheshimiwa wabunge mlivyotushauri hapa, lakini pia kutowasilishwa benki fedha zinazokusanywa na matumizi ya fedha mbichi kabla ya kuwasilishwa benki. Mheshimiwa Spika, tunaamini kwamba mfumo huu utawawezesha pia walipa tozo, ushuru na kodi kujua wanachodaiwa, kupata control number na kufanya malipo kwa mtandao kwa wakati. Na tunategemea utaanza tarehe 1 Julai, amini tarehe 7, tarehe 1 Julai 2021. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ni kuhusu kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuziwezesha halmashauri kutoa huduma bora. Tumelipokea na ndio maana pia katika bajeti yetu moja ya kipaumbele tumeeleza pia tunaenda kuongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba tunawekeza au tunaziwezesha halmashauri katika kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara pamoja na uwekezaji. Lakini lengo letu ni kuhakikisha tozo za kero ambazo ni kero kwa wananchi zinaondoka. Tujikite kwenye vile vyanzo ambavyo tunajua kwa hakika kwamba vitaweza kutuletea mapato. Mheshimiwa Spika, taarifa ya CAG imeonyesha kwamba halmashauri zimeshindwa kukusanya takribani bilioni 31 katika mwaka wa fedha wa 2021, wakati wenyewe wamesema hiki ni chanzo, lakini wameshindwa kukusanya. Kwa Mheshimiwa Spika, tumelipokea na hili tutalifanyia kazi, ikiwemo pia kuweka miradi ya kimkakati katika halmashauri nyingi, kwa sababu pia tumeona ni vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Spika, jambo jingine katika utawala bora ni masuala ya kamati imetushauri na wabunge, Ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie sekretarieti za mikoa kuandaa taarifa za mipango na bajeti za mafungu. Mheshimiwa Spika, tunakubaliana na ushauri na mimi mwenyewe nataka nikiri, nimeona tunalo tatizo. Juzi nilienda kwenye sekretarieti ya Dodoma. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka za serikali za mitaa tunaanzisha au imeanzishwa ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Na huyu katibu tawala wa mkoa ana wataalamu wote wa fedha, wahasibu, wa miundombinu, including wahandisi, wanasheria, madaktari, watu wa elimu. Lakini nikawauliza katika huu mwaka wa fedha wa 2020, 2021 mlishakaa na halmashauri yoyote ya Dodoma, mkakaa nayo, mkachambua mipango yao ya maendeleo, makusanyo yao, internal auditor mlishawahi kuwaita mkawauliza mnafanya kitu gani? Hawajawahi kufanya. Kwa hiyo tunakwenda kuzifumua sekretarieti za mikoa. Tunakwenda kujenga uwezo wa sekretarieti za mikoa kwa sababu sheria inasema wao wana wajibu wa kuzisimamia, kuzishauri na kuzijengea uwezo halmashauri katika masuala mazima ya mapato na masuala ya maendeleo katika halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, pale katika ofisi ya RASI kuna watu wanaitwa katibu tawala msaidizi, ndio wako wale kama 6, 8, 10. Wale watu ni wakubwa kuliko wakurugenzi wa halmashauri kwa sababu wale ni ma-assistant directors. Didi yuko chini ya AS. Lakini sasa tumegundua kuna baadhi ya wakurugenzi hawaheshimu hawa ambao ni ma-assistant, makatibu tawala wasaidizi. Kwa hiyo pia natuma salamu kwa wakurugenzi wa halmashauri. Unapofuatwa na assistant katibu tawala msaidizi, kumbuka ni bosi wako, unatakiwa kumsikiliza, kumheshimu na kutekeleza maelekezo yake. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona upande wa pili wa shilingi. Kuna baadhi ya hawa makatibu tawala wasaidizi wenyewe hawajiamini na hawana uzoefu. Sasa unaenda vipi kukaa na mkurugenzi wakati wewe mwenyewe hujiamini na huna uzoefu? Ndio maana nasema tunaenda kuzifumua sekretarieti za mikoa, kwa sababu hasitegemei waziri wa TAMISEMI ndio azunguke nchi nzima wakati kuna katibu tawala wa mkoa na wataalamu zaidi ya 9 katika ofisi yake ambao wana jukumu la kisheria kusimamia halmashauri zetu. Kwa hili Mheshimiwa Spika, tunaenda kulifanyia kazi na tutasaini performance contract na wakuu wa mikoa kwa sababu wao ndio wanasimamia hizi sekretarieti za mikoa. Kwa Mheshimiwa Spika, hii ushauri tumeupokea. Suala la posho za madiwani. Mheshimiwa Spika, kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kuongeza posho za madiwani. Tumewasikia, serikali iko hapa itafanyia kazi. Na hoja ya pili ni kwamba posho hizi zilipwe moja kwa moja kupitia ruzuku ya serikali. Mheshimiwa Spika, tumelipokea pia na tunakubaliana na maoni ya waheshimiwa wabunge kwamba madiwani wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri ya kusimamia shughuli za maendeleo katika majimbo yetu. Na mimi nataka kukiri, hata mimi nikienda Tanga mjini natafuta diwani, yule ndio mpambanaji wangu, ndio askari wangu. Na tumefanya tathmini haraka haraka ya miaka mitatu kuanzia mwaka wa fedha 2017-18 hadi 2019-20. Halmashauri 97 zimekusanya wastani wa mapato ya ndani chini ya shilingi bilioni 2. Halmashauri 71 zimekusanya wastani wa chini ya shilingi bilioni 5. Ni halmashauri 17 tu ndizo zilizokusanya wastani wa mapato ya ndani ya shilingi bilioni 5 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kweli kwamba halmashauri nyingi zinashindwa kulipa posho za madiwani kikamilifu, hali ambayo sasa inasababisha kama alivyosema mtani wangu Mheshimiwa Kasalali kwamba yani sasa diwani anajiona ni dhaifu mbele ya mkurugenzi, kwa sababu ni mkurugenzi atakavyoamua na kulipa posho, sikulipi posho, anakuambia sina mapato. Kwa hiyo hata ule usimamizi wa halmashauri, maana mtu wa kwanza wa kusimamia fedha za serikali kwenye halmashauri ni baraza la madiwani, sio mtu mwingine. Baraza la madiwani ndio inakuja regional secretariat. Kwa hili waheshimiwa wabunge, naomba niseme tumelipokea na kwa kweli tunakubaliana na nyie kwamba ni sehemu ya kero, bugudha, lakini pia kutoheshimisha kada ile ya madiwani, na serikali imewasikia, tunaendelea kufanya uchambuzi. Tumeangalia tuna madiwani takriban 5275 inayojumuisha madiwani 3956 wa kata na madiwani 1319 wa viti maalum. Kwa Mheshimiwa Spika na wabunge, niwaombe sana tulibebe hili tuende tukafanye uchambuzi zaidi, ikiwemo posho ya wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Kwa hili tunaomba tu tulibebe. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la kuboresha mahusiano ya viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri. Tunalipokea, tutaendelea kutoa elimu na mafunzo kwa viongozi wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, madasi, kuhusu kila mtu kutambua wajibu na mipaka yake katika kazi zake na majukumu yake na umuhimu wa kufanya kazi kama timu. Kwa Mheshimiwa Spika, Hili niseme tu tumekuwa pia tukishirikiana na taasisi ya uongozi kwa ajili ya kufanya mafunzo, lakini pale ambapo kumekuwa na mgogoro pia tumekuwa wepesi wa kwenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika suala la utawala bora kuna suala la matumizi ya force account. Wabunge wengi mmekubali kwamba ni utaratibu mzuri, lakini pia ni kichaka cha fedha. Tunakubaliana nanyi. Kwa hiyo tutaenda kuongeza effort, tutaenda kuongeza nguvu labda ya kusimamia eneo hili, lakini tukubaliane kwamba force ya county imetusaidia sana, kwa sababu kuna maeneo ofisi ya jengo la mkuu wa mkoa tunaletewa bili ya 1.5B wakati kuna sehemu nyingine inajengwa kwa milioni 300 400. Kwa hiyo tunakubali kwamba ipo haja ya kuimarisha ubora, hususan kuwa na wahandisi na watu wa QS katika halmashauri zetu. Na habari njema Mheshimiwa Spika, kwa sababu tuna uhaba wa wahandisi katika halmashauri zetu, tunao kama 80 katika halmashauri zote 184. Tumeongea na mkuu wa majeshi, ana wahandisi katika jeshi, kwa hiyo tunamuomba ikiwezekana tuwashikize katika halmashauri zetu ili pia waweze kufanya kazi hii ya kutoa ushauri kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nasema tu kuna swala la TAMISEMI isimamie na kuhakikisha fedha za uendeshaji katika ngazi za chini, kata na vijiji zinakwenda, hili tutalisimamia. Lakini pia kuna masuala ya halmashauri zinazodaiwa na benki, mikopo ya waheshimiwa madiwani iliyotokana na dhamana ya posho za kila mwezi zikamilishe. Mheshimiwa Spika, hili pia tumelipokea na madeni yameanza kulipwa hadi Juni 30. Madeni ya mikopo ya madiwani yalikuwa bilioni 5.5 kati ya bilioni 10.9 ambazo zimelipwa. Mheshimiwa Spika, kuna suala la migogoro na kero za wananchi, kwamba tuongeze jitihada za kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro ya ardhi, wananchi kunyang'anywa mali zao, lakini pia kuna mambo mengine ya mirathi. Nafurahi sana nimeongea na Waziri wa Katiba na Sheria Simoni hapa pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Tumeamua kuchukua hatua ya mpito, tunakwenda kuwatumia wanasheria katika ofisi za makatibu tawala wa wilaya ambao wapo, ili hawa tutawaongezea jukumu pia la kutoa huduma kwa wananchi katika halmashauri zao ambao wana matatizo ya kisheria, hususan migogoro ya ardhi, mirathi pamoja na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, nirudi sasa kwenye suala la ya kiutawala. Yapo mengi waheshimiwa wabunge tumeyapokea, lakini kubwa ni kwenda kudhibiti makusanyo ya halmashauri pamoja na matumizi ya serikali, kwa sababu ukiangalia bajeti hii trilioni 3 tunazipeleka kwenye halmashauri. Maana yake ni lazima tuongeze nguvu ili fedha hizi ziweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, tumepokea maoni au ushauri wa kamati pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba tuongeze umakini katika kusimamia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, hili wala sihitaji kuchukua muda mrefu, tunakubaliana na ushauri na hususan kwanza kuhakikisha badala ya mikopo ile pia inatolewa kiduchu kiduchu, itolewe kwenye miradi mikubwa ambayo itaweza kugenerate ajira, lakini pia itaweza kuleta mapato na faida kwenye halmashauri. Kwa hiyo tutaweka mgao, maana pia tusiwasahau hawa kina mama wangu wanaopika maandazi, wanaochoma mishkaki na vijana hawa wanaouza karanga. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika kila hela ile inatolewa kwa mikopo, basi asilimia fulani iende kwa hawa wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini kubwa kwenye mikopo tumeona ni marejesho. Kwa mfano katika bajeti hii ambayo tumeikamilisha, tunaenda kuikamilisha Juni, zilitolewa takriban bilioni 26, lakini hakuna taarifa ya kiasi kigani kimerudi. Kwa hapo ndiyo tunaenda kupambana, kwa sababu kama bajeti hii tumetonga bilioni 67, maana yake kwa miaka mitano tuna zaidi ya bilioni 120. Maana yake itakuwa sasa tuna mfuko ambao ni endelevu, utaweza kwenda kufanya kazi vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, tumepokea ushauri kuhusu kutoa elimu kwa vikundi hivi pamoja na kuhakikisha tunawatumia vizuri maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu ya muda nimalize hili la Mheshimiwa Munde Tambwe kuhusu kugawa mikoa. Ni kweli tuna vigezo kwa ajili ya kugawa mikoa pamoja na majimbo na halmashauri na wilaya. Niseme tu kwamba tumelipokea Na tutalifanyia kazi kwa sababu hili pia lina gharama kwa kiasi fulani kwa upande wa serikali. Kwa hiyo lazima pia tufanye tathmini, lakini kwa mujibu wa vigezo ambavyo nimeletewa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tabora na mkoa wa Tanga unakidhi vigezo vya kuweza kupata mkoa mpya. Mheshimiwa Spika, kuna hoja nyingine kama nilivyosema za waheshimiwa wabunge ambazo ni hoja moja moja tutazifanyia kazi, hususan kwenye suala la elimu. Na naomba niseme kwamba mimi ni mama na mnaonifahamu mnajua napenda sana watoto. Kwa hiyo nitaweka katika kazi zangu asilimia kubwa nitasaidiana na naibu waziri Silinde kuhakikisha tunaboresha mazingira ya elimu kwa ajili ya watoto wetu. Hakuna urithi wowote wa maana ambao tunaweza kuwapa watoto wetu zaidi ya elimu bora. Kwa hiyo kwenye hili tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa, na tumepokea ushauri wenu Mzava, ndugu yangu Korogwe, umesema pia tuangalie hata tunavyofanya mgao wa rasilimali fedha, kwamba mwingine anakata 15, mwingine anakata 35, wote unawapa maboma sawa. Kwa hili tumelipokea, tutaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo tutakuwa na minimum na maximum. Lakini kubwa, mheshimiwa wabunge, naomba niseme angalau kila mtu apate, kila mbunge aweze kwenda kwenye jimbo lake aseme katika kipindi cha ubunge wangu nimeleta 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hili tutakwenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, nimalize tena kukushukuru wewe kwa kunipa fursa hii ya kuweza kujibu hoja za waheshimiwa wabunge, sio zote, lakini zile za moja moja Mheshimiwa wabunge tumezipokea na tutaziletea ufumbuzi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kusimamia wizara hii ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ninaamini Mwenyezi Mungu ataniongoza vyema ili niweze kukidhi matarajio yake na matarajio ya waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kwa ushauri na kufuatilia kwa karibu masuala ya mapato na matumizi ya halmashauri. Hata kama mliniona jana yale mambo mengine unakuta na makamu wa rais naye aliyapata. Kwa hiyo na mimi nayapata. Kwa hiyo amekuwa pia akitupa msaada mkubwa katika kufuatilia masuala ya fedha. Lakini kipekee nimshukuru sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nakosa maneno mazuri ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ukiwa na jambo lolote wakati wowote yuko tayari kukusikiliza na kukutafuta ufumbuzi wa jambo ambalo linakukabili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naamini mawaziri wenzangu wengi tunajifunza kutoka kwako, kutojikweza, kuwa wanyenyekevu, kusikiliza na kutopandisha mabega katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mwenyezi Mungu akuzidishie heri Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, nimekushukuru wewe kwa kuongoza vyema bunge letu na hususan siku mbili umesimamia mjadala wa bunge hili wa hoja yangu pamoja na naibu spika, lakini kipekee kwa mchango mkubwa ambao umeutoa katika kuboresha elimu katika nchi yetu. Bunge High School itaendelea kuwa alama ya kazi yako kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, labda sasa ndio changamoto, tukatafute Bunge Boys School kwenye bunge la 12. Mimi nadhani Mheshimiwa Spika tukaweke bunge la 12 kwa ajili ya Bunge Boys School, lakini nataka kukuthibitishia Mheshimiwa Spika, na mimi ni mzazi, tutahakikisha watoto wote wa kike na wa kiume wanapata haki sawa na huduma sawa za elimu na masuala mengine. Nimshukuru Naibu Spika kwa kusimamia vyema mjadala katika siku hii tatu, lakini pia waheshimiwa mawaziri wenzangu ninawashukuru sana. Kama mlivyo ameeleza Mheshimiwa mbunge wa Kiteto, TAMISEMI ni hati ya kila kitu. Kwa hiyo sisi tunasikiliza miongozo na sera zenu, sisi tuko tayari kutekeleza na tunawathibitishia hata mkituletea rasilimali fedha tutahakikisha zinatumika kikamilifu. Lakini niwashukuru waheshimiwa wabunge husus wote kwa michango na ushauri, lakini kwa ushirikiano mzuri mnaotupatia. Na kipekee ni shukuru kamati ya bunge ya utawala na serikali za mitaa chini ya mwenyekiti Humphrey Polepole pamoja na makamu mwenyekiti Abdalla Chaurembo kwa ushauri.
Kama nilivyosema, mafanikio ambayo TAMISEMI inapata ni kutokana na kamati hii yenye watu wazuri wanaojikita na wako serious katika kuchambua hoja za kamati. Mheshimiwa Spika, sitakuwa si lolote kama sitawashukuru wapiga kura wa Tanga mjini. Ninawashukuru sana kwa kunichagua kwa kura nyingi sana kuwa mbunge wao, na mimi ahadi yangu imekuwa ni kwamba badala ya kuifanya Tanga kuwa jiji la mahaba na ukarimu, linaenda kuwa jiji la mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Kipekee familia yangu ninawashukuru kwa uvumilivu wao, hususan ninapokosa muda wa kuwa nao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Hoja imetolewa na imeungwa mkono.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.